Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi na tunajifunza namna ya kutambua kusudi la kuishi. Tulianza kuangalia ni vitu gani ambavyo ufanye au ufuatilie viweze kusaidia kujua kusudi lako. Jambo la kwanza nilisema, dhamiria kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Dhamiria kuimarisha mahusiano yako na Mungu itakusaidia kujua kusudi lako. Kama ulikuwa hujaokoka, uokoke. Kama umeokoka, kusudia kutembea na Mungu. Lakini jambo la pili ambalo tukaliangalia, amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Amua kuwa mwanafunzi. Kipengele cha kwanza, uwe mwanafunzi mzuri wa neno la Mungu. Na ninataka hapa nisome maandiko kadhaa. Nisome maandiko kadhaa kwenye Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 13. Angalia neno la Mungu linafanya kazi kwenye maisha ya mtu. Anasema maana neno la Mungu ni hai. Neno la Mungu ni hai. Hilo neno hai maana yake Kiingereza anasema quick, maana yake linauisha. Ni hai kwa maana ya ni jepesi kuuisha, ni jepesi, linafanya vitu kuwa hai. Linafanya vitu kuwa hai. Sio tu hai, lakini linaweza kuuisha uhai wa roho ya mtu. Lina nguvu, maana yake linaweza kutia nguvu. Lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Maana yake linaweza kugawanyisha. Unaweza ukajua clearly hii ni roho yangu, hii ni nafsi yangu. Hapa ni roho inazungumza, hapa ni nafsi, ni hisia, ni hisia, ni akili yangu, ni maamuzi yangu, au ni roho yangu. Kwa hiyo linaweza kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani. Sasa kipengele ambacho nakitafuta hapa, anasema hilo neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa maana yake nini? Unapokuwa na neno la Mungu ndani, litakusaidia kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Linaweza kutambua kusudi la roho yako. Roho yako imebeba nini? Lenyewe linakupa kutambua hiki ndicho ambacho unatakiwa kukuishi. Kwa mtu anayesoma neno la Mungu atapata, litampa uwezo wa kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa kuna ile kitu discernment yake itaongezeka, hali yake ya kudiscern itaongezeka. Kwa hiyo neno la Mungu ni kitu chenye nguvu sana kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watu wa neno. Unapokuwa mtu wa neno, maana yake nini? Maana yake ni kwamba neno la Mungu litakusaidia kulijua kusudi, kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Biblia inasema pia kwenye Isaya 55 niliongea kidogo, anasema mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu. Alafu anasema mawazo yangu yako juu kuliko mawazo yenu. Alafu pale chini anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Maana yake kwenye neno la Mungu kuna mawazo ya Mungu. Ninaposoma neno la Mungu, moja ya kitu nitakipata ni mawazo ya Mungu. Sasa mawazo ya Mungu kwa ajili yangu na mawazo ya Mungu kwa ajili ya mtu mwingine ni tofauti. Lakini moja ya muujiza neno la Mungu linafanya, unapolisoma utaanza kujua mawazo ya Mungu kwa ajili yako wewe. Mungu anawaza nini? Mawazo ya Mungu kwa ajili yako. Kwa neno la Mungu ni muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo, ya mtu aliyeokoka, ya mtu anayetaka kulijua kusudi lake. Hakikisha unakuwa na ratiba endelevu na stable ya usomaji wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni kioo, tofauti na kioo kingine cha kawaida. Katika neno la Mungu haujioni ulivyo, utaanza kujiona unavyotakiwa kuwa. Neno la Mungu ni kioo, tofauti na kioo cha kawaida. Katika neno la Mungu haujioni ulivyo, unajiona unavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, kwenye kioo cha kawaida ukijiangalia, kama una chongo utajiona una chongo. Neno la Mungu ni kioo ambalo kama una chongo alikuonyeshi tu chongo, linakuonyesha unavyotakiwa kuwa bila chongo. Alikuonyeshi tu uchafu, Linakuonyesha namna ambavyo linaweza kukufanya kuwa msafi, linaweza kukusafisha, linakuonyesha usafi wako, linakuonyesha upande wako wa usafi, linakuonyesha nini namna unavyotakiwa kuwa, linakuonyesha nini ambacho unatakiwa kukiishi duniani, na sio tu kukuonyesha, linakuequip. Neno la Mungu linakuonyesha na linakuwezesha, kwa sababu Yesu anasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Roho ni nguvu, roho ni force. Kama neno ni roho, maanake ile roho ikiingia inasababisha nguvu ya kutenda sawasawa na lile neno au ile roho iliyoingia. Ndio maana Ezekia anasema aliposema nami akasema, anasema akaniambia, mwanadamu simama kwa miguu yako. Akaniambia mwanadamu simama. Kwa angalia, ujumbe ni simama. Nani anamwambia? Mungu anamwambia mwanadamu simama kwa miguu yako. Alafu Ezekia anasema kilichotokea, sayansi iliyotokea aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Neno la Mungu sio tu linakwambia simama, lakini lile neno ukilifungua, ukifungua moyo wako na kulipokea, ile roho inayosimamishaga watu ambayo iko nyuma ya neno simama itakuingia na itakusimamisha. Neno la Mungu sio kwamba linakwambia unaweza kuwa mtu fulani, lakini unapofungua moyo wako, ile roho inayowezesha watu itakuingia nayo itakupa kuweza kusimama kwenye kusudi lako. Sio kwamba linakuonyesha tu kusudi lako, bali kuna roho nyuma yake ambayo ikikuingia itakuwezesha kuliishi kusudi lako. Watu wa Mungu, tuanze kulipa kipaumbele na maanani na nguvu zetu zote neno la Mungu. Tutaanza kuona neno la Mungu likigeuza maisha yetu. Neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu lasimama imara milele mbinguni. Kama limesimama imara, Kiingereza anasema your word is settled. Kama limesettle kwenye ulimwengu wa roho, linaweza kusettle kitu chochote ndani ya mtu ambaye atalipokea. Anza kuwa mtu wa neno, anza kuwa word addict, uwe addicted na neno, mtu anayependa neno, mtu analipenda neno. Biblia inasema neno lako nimelipenda kwa sababu ni afya ya mifupa yangu, ni uzima mwilini mwangu. Neno la Mungu lina nguvu ya kumfanya mtu akalitumikia kusudi lake. Anza kujizoeza kulipenda neno la Mungu. Unaweza ukadevelop, unaweza ukakuza shauku yako ya neno la Mungu, na kwa kadri ambavyo inakuwa utaanza kuona Mungu akijihusisha na maisha yako, na utaanza kuona Mungu akikusaidia kuliishi na kulitumikia kusudi lako. Neno la Mungu linatumwa kuyatimiza makusudi ya Mungu. Ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure, bali litakwenda na kuyatimiza makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni nini? Makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Kwa maana yake kuna neno ambalo limetumwa kutimiza kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yangu, ambalo ndio kusudi la mimi kuwepo duniani. Kwa mimi nikilipokea lile neno, lile neno limetumwa kutimiza kusudi la Mungu, lile neno litanifanya kulitimiza na kuliishi kusudi la Mungu. Neno la Mungu linabeba ramani ya maisha ya kila mwanadamu. Ukiangalia Yesu wakati anatoka mlimani kwenye maombi, akaja akaanza na Isaya sura ya 60, akasema Roho Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta na nini na nini na nini. Alafu akamwambia maneno haya yametimia mbele yenu. Lakini ukifuatilia maisha ya Yesu, nimejaribu kufuatilia kidogo, Yesu alikuwa anatembea kwenye kile alichoandikiwa. Kwa hiyo unakuta Yesu anatoka mahali anaenda mahali, anasema kama ilivyoandikwa, kama alivyoandikiwa, kama alivyoandikiwa. Ni nini kilimfanya atembee kwenye njia aliyoandikiwa? Ni kwa sababu tayari alikuwa anajua mimi ninatakiwa nipite njia fulani. Kwa maana yake alipokuwa anajifunza neno la Mungu miaka ile 30 kabla ya kuanza huduma, alikuwa anaangalia ramani yake. Unapokuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, unaangalia, ni kama unachora, unajifunza ramani ya njia yako. Ninatakiwa nipite njia hii, natakiwa nipite njia hii, natakiwa nipite njia hii. Na unapopita kwenye ramani ya neno la Mungu, hakuna kitu kinaweza kukatiza maisha yako. Ndio maana unaona Yesu alikuwa na watu wengi wanatafuta kumuua, lakini hakuna aliyeweza kumuua. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anapita kwenye ramani ya neno la Mungu. Ndivyo inavyotakiwa na ndivyo tunapaswa kuwa. Unapotembea kwenye neno la Mungu, unatembea kwenye kusudi lako, unatembea kwenye ramani yako, na Hakuna ambaye anatembea kwenye kusudi lake atauawa na adui na shetani na nguvu za giza kabla ya wakati wake. Utaishi kulitumikia kusudi lako kwa kadiri ambavyo unatembea katika njia ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni manyo ya maisha yako. Unataka kujua maisha yako yakoje, yanapaswa uishi vipi? Kaa na neno la Mungu. Neno la Mungu linabeba kila kitu kwenye maisha ya mtu. Kwa amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Na unapokuwa mwanafunzi wa neno la Mungu utashangaa sana, utagundua ya kwamba kwenye neno la Mungu kuna kila tunachokuhitaji. Nami ninakuombea hiyo kiu ya neno la Mungu izaliwe ndani yako, na unaweza ukaiongeza kiu ya neno la Mungu kwa kuanza kujinidhamisha. Anza kujinidhamisha, soma, soma tena, soma tena. Anza na chapter moja, kama hauna nguvu sana nenda mbili, nenda tatu, lakini hakikisha unasoma na kujifunza kwa uendelevu. Na usisome tu kama mtu anayetaka kwenda kuhubiri au anataka kumwambia mtu. Soma kama mtu anayetafuta, soma kama mtu anayejitafuta. Na ukiwa unasoma, kabla ya kusoma mwambie Roho Mtakatifu, fungua macho yangu ya rohoni, nione kile ambacho nimeandikiwa, nianze kujiona kwenye neno la Mungu. Na utashangaa, utaanza kuona namna ambavyo neno la Mungu linazungumza kwenye kila kitu na maisha yako. Neno la Mungu litafungua ufahamu wako na utaanza kuona wewe ni nani, unapaswa kufanya nini. Roho yako itakuwa sensitive kumsikia Mungu, utajua hapa natakiwa kufanya hiki na hapa natakiwa kufanya hiki. Mungu akubariki sana. Sasa hivi kuna wepesi wa kusoma Biblia, soma kabisa physical Bible hivi, lakini pia kuna audio Bibles. Unaweza ukasikiliza huku unafuatilia huku unasoma. Cha muhimu tu uwe umemaanisha kile ambacho umekusudia kukifanya, na utaona Mungu akikusaidia. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na uwe na wakati mzuri. Tutakuwa tena na kipindi kingine cha darasa la kusudi tutakapata nafasi tena. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, umebarikiwa. Asante. Usiache kusubscribe na kulike page yetu kwenye YouTube ili uwe unapata notification pale ambapo tunakuwa tuna mafundisho. Asante, ubarikiwe.